Natumai tuko vizuri eh? Tuko vere kama uko muturibu kabisa, uko una afya tele mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa bana, mtoto wa star kutokea kiwanda cha Bongo Movie anajulikana kwa jina la Paula, muonekano wake umeweza kuwashtua baadhi ya watu. Watu wengi wamekuwa na ulaki na maswali mengi sana juu ya huu muonekano wa mtoto wa star kutokea pale Bongo Movie. Kajala bwana na binti moja mzuri kweli ya kuitwa Paula. Sasa Paula bwana, muonekano wake unazua utata. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huu ni muonekano wa mama mjamzito, yani huu ni muonekano wa mtu ambaye ana ujauzito. Yani ukimwangalia Paula muonekano wake unaona kabisa huenda kuna jambo lipo kwa wataalamu wa hizi mambo. Lakini kuna wengine wanasema kwamba hapana, huyu atakuwa amenenepa tu kwa raha ambazo anapatiwa na kijana Omari almaarufu kama Marioo. Umeelewa vizuri. Sasa watu wengi kuna wengine wanasema ni huu ni muonekano wa mtu mjamzito. Yaani ukiangalia pua ya Paula, ukiangalia lips, ukiangalia mashavu, hata face pia, ukiangalia unaona kabisa kwenye paji la uso pale kama kumetanuka fulani. Watafiti wa mambo wanasema hivyo, sio mimi. Umeelewa vizuri eh? Kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanalielezea hili tukio. Na wengine wanasema mbona kama kanenepa. Sasa watu wanauliza kunenepa hadi pua? Sasa tuelewi huu ujauzito ni utakuwa wa bwana Omari kwa sababu ndiye mtu ambaye yuko naye hivi sasa kwenye mahusiano. Umeelewa vizuri eh? Wanaswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi lipo laja njiani la jongea. Wewe ambaye unatazama na kunisikiliza, hebu itazame hiyo picha hapo ya Paula. Hii ni ya zamani, hii ni ya sasa hivi. Umeona hizo picha mbili eh? Hebu niambie hapo unavyoona wewe, Paula ni kweli ni mjamzito ama amenenepa kwa jinsi unavyoziangalia hizo picha mbili, na kama labda unafahamu mtu akiwa kwenye ujauzito anakuwa kwenye hali gani? Hebu zitazame hizo picha alafu weka komenti yako pale. Lakini kuna wengine bwana wakaamua kuizoom nguo ambayo aliivaa jana kwenye uzinduzi wa duka lake mitaa ya Sinza Mori hapo. Alikuwa anazindua duka lake lingine la nguo baada ya kulihamisha kutoka kule Mlimani, this time limehamia Sinza. Kwa hiyo anaendelea na harakati zake za uuzaji nguo bwana Paula. Duka alikuwa anazindua siku ya jana. Sasa Paula bwana, kuna watu wakaamua kuizoom ile picha. Hii ilikuwa ni video, sema watu wame screenshot hii video then wameistopisha afu wakaizoom, wakaangalia lile tumbo lake, wakasema mbona hiki ni kitambi cha nyama choma na vitu vitamu vitamu au ni kitambi cha mimba? Waswahili wana mengi sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo bwana, watu wengi wamekuwa na ulaki, ni kila mtu amekuwa yuko njia panda juu ya muonekano wa Paula ambaye ni binti wa Kajala Masanja. Kwa hiyo wewe unayetazama na unaitazama hizo picha na kunisikiliza kupitia BONA, una comment gani? Kweli tayari kwamba Marioo amefanya jambo, tutarajie new mama in town au ni unenepaji tu wa raha ambazo bidada anapatiwa na kijana Omari au Marioo? Wewe unajua raha zikizidi sometime lazima mwili kidogo nao ukubali. Yaani mwili unakubali fulani kwamba kuna rutuba ipo umeipata, umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na muonekano wa Paula. So unaweza ukaniambia wewe kwako unaitazama vipi hii. Endelea kusubscribe kule YouTube, endelea kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA. I'm got the name on the MRC, Vida Mswahili kule Instagram, ukiniita Mswazi ama Mswahili inakuwa good pia. Good day.